Nikaugua. Fatamarraqa sha'ri, zikakatika katika nywele zangu. Fawafa Jumaima, zikafika mpaka mabegani, katika urefu wake zilikatika katika zikaishilia mabegani. Kisha ikaja kipande, faatatni ummi, akanijia mama yangu, akamtaja Ummu Ruman, anaitwa Ummu Ruman, ni kunya ya mama yake Aisha, Ummu Ruman, ra waw mim alif nun, Ruman, Ummu Ruman, mke wa Abu Bakar Siddiq. Na jina lake anaitwa Zainab binti Amir binti Uwaymir, Zainab bintu Amir, ain alif mim ra, Amir bin Uwaymir, ain waw ya mim ra, Uwaymir. Zainab binti Amir bin Uwaymir, Ummu Ruman, mama yake Aisha. Anasema kwenye hiyo riwaya nyingine, wa inni la fi urjuhatin, amenijia mama yangu Ummu Ruman nikiwa niko kwenye mchezo nacheza, wa ma'i sawahibu li, niko na wenzangu twacheza. Mchezo gani urjuha? Wanasema ni mbao, mbao imewekwa juu ya kitu katikati, alafu mwingine iko kwenye ncha ile, mwingine kwenye ncha hii, wanabembea. Ile anakuwa huyu yuko juu, kisha akishika chini, mwingine yule kule anakuwa yuko juu. Nafikiri mshaelewa mchezo huo wanaocheza vijana. Alikuwa akicheza mchezo huo wapi? Madina. Faatatni ummi, akanijia mama yangu Ummu Ruman. Faadkhalatni dara, akaniingiza nyumbani. Ndio siku ambayo anaandaliwa sasa, atolewa kwenye mchezo, anaandaliwa kwa ajili ya mumewe. Fa idha niswatun min al-ansari fi al-bait, tahamaki kikundi cha wanawake wa Kiansari wako nyumbani. Kwenye riwaya akaoshwa uso, akatana nywele, akasafishwa nywele, ndio anaandaliwa sasa hapo. Na Ummu Ruman kana kwamba alimpa mmoja katika maansari wa muandae Aisha, na aliyemwandaa Aisha katika maansari ni Asma binti Yazid. Fakulna, wakasema wale wakina mama wa Kiansari, ala alkhairi wal baraka, kwa kuombea khairi na baraka. Anaambiwa Aisha, wa ala khairi ta'irin, wa ala khairi ta'irin, na tukuombea hadhi kubwa na nasibu, tukuombea nasibu na hadhi kubwa. Nasibu nasema bahati, nasibu, nasibu ni fungu, fungu la bahati, bakht, nasibu. Kwa hiyo ta'ir ndio hilo fungu au hadhi au mazuri, tukuombea mazuri, wa ala khairi ta'ir. Na ta'ir kama alivyotafsiri huku chini kwenye hashia, anasema ta'iru linsani nasibu. Ta'ir yani kuna ta'ir, ta'ir, tairun, ndege, hiyo ni ta'ir. Ta'ir ni nasibu. Nasibu inaweza kuwa nzuri au ikawa mbaya, yote inaitwa ta'ir, kama ilivyokuja aya kwenye Qur'an, wa kulla insani alzamnahu ta'irahu, aya 13 ya suratu Al-Isra. Wa kulla insanin alzamnahu ta'irahu fi 'unuqihi wa nukhriju lahu yawma al-qiyamati kitaban yalqahu manshura. Kwa maana kila mtu Allah atamjalia katika amali zake za kheri au za shari ziwe zimemganda mwenyewe. Fala yuhasabu bi'amali ghairi, hatohesabiwa kwa matendo ya mwingine. Wala yuhasabu ghairuhu bi'amalihi, wala hatohesabiwa mwingine kwa matendo yake. Kila mmoja ni matendo yake ya kheri na ya shari. Ta'ir. Lakini hapa ta'ir imetumika kwenye khairi. Wa ala khairi ta'ir, tutakuombea fungu zuri, fungu jema, tutakuombea baraka na fanaka. Kwa hiyo kaombewa bwana bibi harusi hapo, kaombewa bibi harusi, kaombewa khairi na baraka. Ala alkhairi wal baraka, Unamwambia mwenzako na mwanamke anamwambia mwanamke mwenzake ala alkhair wal baraka, au kama dada yako anaolewa unamwambia ala alkhair wal baraka wa ala khairi ta'ir, mwambie khairi dada yangu kwenye ndoa yako ikawe ya khairi. Wanaambizana siku hizi ikawe ya khairi shoga. Arabi'u ya nne, an Abi Huraira, imepokelewa kutoka kwa Abu Huraira radhiyallahu anhu, anna nabiy sallallahu alayhi wasallama, kwamba hakika mtume sallallahu alayhi wasallama kana alikuwa idha rafa al-insana, anapomwombea dua mtu, idha tazawaja, atakapooa, pale anapooa, qala, husema kumwambia barakallahu laka wa baraka alayka wa jamaa bainakuma fi khairin, wa fi riwaya ala khairin. Barakallahu laka, Allah akubariki, kwa maana akuruzuku baraka. Wa barakallahu alaik, na Allah abariki juu yako, kwa maana ateremshe na amimine juu yako na juu ya familia yako baraka. Wa baraka alaik, kwa maana anzala alaika albaraka, akumwagie baraka wewe na watu wako. Wajamaa bainakuma, na awakusanye awajumuishe baina yenu duniani na akhera, ala khairin, juu ya khairi, au fi khairin, katika khairi. Rawahu Sa'id ibn Mansur fi sunanihi, وكذا أبو داود والترمذي، وكذا أبو علي الطوسي في المختصر وصححاه، والدارمي وابن ماجه وأحمد وابن السماك في حديثه، والحاكم والبيهقي والخطابي في غريب الحديث، وقال الحاكم صحيح على شرط مسلم، ووافقه الذهبي وهو كما قال. وأشار الحافظ عبد الحق الأزدي لصحته في الأحكام الكبرى، واللفظ الآخر هو رواية لأحمد. Kwa masala tuliyomaliza ya 31, kumuombea bwana harusi na bibi harusi khairi na baraka. Masala ya 32 anasema al-Imam al-Allama al-Albani rahimahullah, birrafai walbanin tahni'atul jahiliya, kupongezana, kuwapongeza wanandoa kwa kuambia birrafah, wengine wanatia ha, birrafah walbanin. Ni kama vile tuna watu wanavyoambizana huku hongera au hongera kadha. Sasa kule kwa wakiombeana amani, Waarabu wanaambizana hivi birrafah walbanin, birrafah walbanin. Rafah maana yake ni kumuombea maelewano, masikilizano, mapatano. Kumwambia mtu birrafa, yani tunakuombea al-iltiam, al-iltiam, mashikamano, maelewano, maelewano na mwenzio. Na hili bila shaka ni zuri, halina shida kuombeana, halina shida hili. Waombea watu waelewane, bibi na bwana harusi waelewane, ndoa yao iwe na masikilizo, ijaye masikilizano, basi mkasikilizane. Mtu anahusiwa hivyo, mshikane, msikilizane, neno liwe moja, na vitu kama hivyo. Lakini shida imekuja kwenye neno walbanin. Walbanin, na mwapate watoto wa kiume. Haya sasa maneno ya kijahilia haya, kwa sababu Waarabu zama za jahilia walikuwa wakiwachukia watoto wa kike. Waarabu hawakuwa wakiwapenda watoto wa kike, wakiwabagua, bali walikuwa wakiwaua. Anachimba shimo, anamfukia, anakufa huko. Ndio yule anaitwa mauuda, wa idhal mauudatu suilat, ndio huyu ameitwa mauuda kwa kuwa amefanyiwa alwa'du. Wa'du ni kifo kinachotokamana na mkandamizo wa mchanga na udongo, mkandamiza mtu hapo sehemu mpaka akafa. Wa'du hiyo. Kwa yule mtoto aliyefanywa hivyo anaitwa mauuda, aliyefanyiwa wa'du.
Wa wa'dul banat kuja kwenye hadithi, wa man'in wahat. Kwa hiyo ukimwambia mtu birrafaha wal banin, ina maana kwamba watoto wa kike hamna kazi nao. Kwa nini muombeana watoto wa kiume? Kwa kupongezana hivi, Sheikh anasema ni tahaniatul jahiliya, ni pongezi hata kama zafanywa mpaka leo na baadhi ya Waarabu, lakini ni pongezi za kijahilia. Hata kama leo watu hawatowaua watoto wao kama watu wa jahilia, lakini pia wako watu ambao hawapendi watoto wa kike. Wako watu ambao hawapendi watoto wa kike. Bali kuna mtu alimwacha mke kwa sababu anamzalia watoto wa kike watu. Mimi wote wanzalia watoto wa kike tu. Kwani mimi ndiye ninileta hao watoto? Kosa langu mimi nini? Mzee mmoja amenihadithia hadithi, kapata mtoto wa kike wa kwanza, mtoto wa kike wa pili. Siku hiyo sasa anatoka kuelekea hospitali, akakutana na mkwewe njiani. Mkwewe anatoka hospitali, sikumbuki nimetaja hospitali gani, lakini hospitali za mjini, hospitali za mjini hapa Dar es Salaam. Sasa akakutana naye, babangu mko njiani, ah, vipi huko? Anamuuliza, kaja nani? Ah, wale wale tu baba. Yaani kana kwamba anaambia sasa kana kwamba hawajafurahia yule mke wangu kumzalia watoto wa kike. Baadaye huko mwisho, ni mtu mzima huyo mzee, ana ndevu za mvi. Sema nikapata watoto wa kiume, sikumbuki mmoja au wawili. Lakini ananiambia huwezi kuamini sana. Wanaonisaidia mimi na kunijali na kuniheshimu ni wale watoto wangu wa kike. Hawa ya kiume yako tu basi. Wale wa kike wa kwanza, wa pili, wangapi wangapi, wale ndio walokaa wakanithamini, wakanijali, wakanisikiliza, wakanifanyia hiki na kile na kile, watoto wake wa kike. Sasa huyu mwenye mke wake wala hajaona shida. Shida kaipata baba mkwe. Vipi huko? Sema ni wale wale tu baba. Yaani wewe ni mtu wa kike tu mwanzo mwisho. Wako watu wako hivyo. Sisi tunasema mtoto ni mtoto. Na imekuja riwaya au athar kwamba ukipata mtoto wa kwanza wa kike ni baraka hiyo. Imekuja athar hiyo, baraka, khairi hiyo. Alafu maana kukaikwa ukipewa watoto wa kike watatu, watoto wa kike wanne, ukawalea, tayari tiketi ya peponi. Hilo halijawekwa kwa watoto wa kiume, limewekwa kwa watoto wa kike. Na aya ziko nyingi Allah anazungumza masaili haya. Tuliwahi kuyazungumza kwenye kitabu kile cha Tarbiyatul Aulad, kuwalea watoto, malezi kwa watoto. Tukafika kwenye kipengele cha baadhi ya watu wanachukia watoto wa kike. Na mmoja katika wanazuoni anasema manii yanayoumbiwa mtoto ni manii yanayomtoka mwanamume. Kwa hiyo ilikuwa mwanamke yeye ndo alalamike kwamba wewe wanazalisha watoto wa kike tu kila siku, kwa nini? Kwenye sura gani ile? Kwenye la uqsimu bi yawmil qiyama. Inasemaje zile aya za mwisho? Min maniyin yumna thumma kana alaqatan fa khalaqa fasawa faja'ala minhu zawjayn adh-dhakara wal untha. Kuna kipengele hapa juu niliwahi kukizungumzia. Ulama wakastadili kwamba ni yeye huyu manii yake ndiyo sababu ya kutengenezeka kwa. Sasa mwanamke ndio atakiwa akulalamikie wewe, yani sio wewe umlalamikie yeye. Alafu pia hakuna haja ya kumlalamikia sababu aliyekadiria hizo jinsia ni nani? Ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wako manabii kwa wapa watoto wa kike watupu, na wako manabii kwa wapa watoto wa kiume watupu, na wako manabii kwa wachanganyia. Nabii Luti kapewa wa kike watupu, Nabii Ibrahim kapewa wa kiume watupu, Muhammad sallallahu alaihi wasallam kachanganyiwa kike kiume, au yuzawijuhum dhukurana wa inatha. Na wanasema wanazuoni, ile aya inasema lillahi mulku samawati wal ardi yakhluqu ma yasha'u yahabu liman yasha'u, akaanza na watoto wa kike, yahabu liman yasha'u inatha, humtunukia amtakaye kwa kumpa watoto wa kike, wakaanza wanawake. Wayahabu liman yasha'u dhukur, humtunukia amtakaye kwa kumpa watoto wa kiume. Wa kiume wakatajwa baada ya kutajwa wanawake. Kwa nini? Wanasema wanazuoni ni katika hali ya kuliwazwa kwamba nyinyi mna daraja kubwa mpaka Allah akaanza na nyinyi, msijidogoshe. Allah subhanahu wa ta'ala amewanyanyua, akawaanza kiutajo kabla ya wanaume. Tayeb. Wala yaqulu, na wala asiseme birrafai walbanin, maneno hayo ambayo tushatafsiri maana yake. Kama yafalu alladhina la ya'lamuna, kama wanavyofanya hayo wale watu wasiojua. Fa innahu min amali jahiliya, tendo hilo ni katika matendo ya jahiliya waliyafanya kina Abu Jahal na kina Abu Lahab. Waqad nuhiya anhu fi ahadith, na hilo jambo la kuambizana hayo limekatazwa katika hadithi. Minha, miongoni mwazo, anil Hasan, kutoka kwa Al-Hasan, anna Aqil, ya kwamba Aqil ibn Abi Talib, mtoto wa Abu Talib, ndugu yake Ali. Walislimu watoto wa kiume wa Abu Talib watatu, Jaafar, Aqil na Ali, na wa kike Ummu Hani, jina lake Fakhita binti Abi Talib. Anna Aqil ibn Abi Talib, ya kwamba Aqil mtoto wa Abu Talib, tazawaja imra'atan min Jusham, alioa mwanamke min Jusham, katika ukoo wa Jusham. Fadakhala alayhi alqawm, watu wakaingia alipo, wakamuingilia watu alipokuwa tayari ameshaoa. Faqalu, wakasema birrafai walbanin, wanaambiana yale yale, tuwaombea maelewano, mashikamano na watoto wa kiume. Faqala, akasema la taf'alu dhalik, msifanye hivyo, msiseme hayo maneno. Aqili huyo anawaambia hao watu wanaompa hongera na kumwombea, la taf'alu dhalika, msifanye hivyo. Fa inna rasulallahi sallallahu alayhi wasallam naha an dhalik, kwani hakika mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam amekataza jambo hilo, kuambiana maneno hayo ya kijahilia. Qalu, wakamuuliza, fama naqulu ya Aba Zaid, tuseme nini ewe Abu Zaid? Qala, akasema, qulu, semeni, barakallahu lakum, Allah akubarikini, wa baraka alaikum, na abariki juu yenu na familia zenu. Inna kadhalika kunna nu'maru, sisi tulikuwa tukiamrishwa tuseme hivyo na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. رواه ابن أبي شيبة وعبد الرزاق في مصنفه أيضا والنسائي وابن ماجه والدارمي وابن أبي عاصم في الآحاد وأبو بكر الشافعي في الفوائد. رواية أبي بكر النرسي وابن السني وابن الأعرابي والبيهقي وأحمد وابن عساكر والزيادة للدارمي وابن السني والبيهقي. وقال الحافظ رجاله ثقات إلا أن الحسن لم يسمع من عقيل فيما يقال. قال بعض المحققين المعاصرين وهذه دعوة لا دليل عليها، فالحسن سمع من صحابة أقدم من عقيل. قلت ولكن الحسن وهو البصري مدلس معروف بذلك، وهو لم يصرح بسماعه هاهنا من عقيل، فهذا في حكم المنقطع، لكن رواه أحمد من طريق أخرى عن عقيل فهو قوي بمجموع الطريقين والله أعلم. ثم وجدت له طريقا ثالثا في الموضح للخطيب البغدادي، في الموضح أو الموضح، وابن عساكر. نعم, hizo ni takhariji za Sheikh, ni tamu kwa wanaofahamu masomo ya hadithi. Mtu mwingine anaona maelezo tu. Masala 33 anasema rahimahullah, Alghina'u wad-darbu bid-duf, kuimba na kupiga dufu. Anasema bidhammi dali, kwa kutia dhamma dali, duf. Waqad tuftah, na baadhi ya wakati huenda ikatiwa fatha daf. Wa huwa alladhi la jalajila fihi, dufu ni lile ambalo la jalajila fihi, halina jalajila. Jalajila wingi wa neno juljul. Juljul ni nini? Ni dufu, ni juljul. Kwenye dufu jalia kwamba hili ndo dufu, huu mduara ndo dufu. Pembeni humu kuna vibatibati vinawekwa ili ukipiga natoka sauti mbili, sauti ya ngozi na ile vibatibati vile ambavyo viko pembezoni mwa dufu, zinaitwa juljul kimoja, vingi jalajil. Kwa hiyo hawakukubali ahlul ilmi madufu yawekewe zile jalajil. Anasema fa in kanat fihi, ikiwa dufu limewekewa hizo jalajil, dufu hilo litabadilika jina, litaitwa almizhar. Almizhar sio dufu tena. Anasema Sheikh Al-Imam Al-Albani rahimahullah, wayajuzu lahu, na itafaa kwake bwana harusi, an yasmaha linnisa'i fil ursi, kuwaruhusu wanawake harusini, bi'ilani nikahi, kwa kuitangaza ndoa, bidarbi ala duf, kwa kupiga dufu faqat, piga dufu faqat peke yake, kusija na vitu vingine tena. Huyu amechukua zumari, huyu kachukua sijui vibati gani apiga hivi. Dufu tu, ngozi na mbao. Wa bilghinai almubahi, na kwa kuimba nyimbo za halali, alladhi laysa fihi wasfu aljamal, ambazo hazina kusifu uzuri, hazina kusifu uzuri. Kasifia bi harusi hapo kwamba ana shingo kama nini, na macho kama kikombe cha kahawa, sijui la mguu wa nini, mtoto kaumbika, mtoto kitu gani. Wa dhikru alfujuri, na kutaja mambo ya maovu maovu, kutaja mambo maovu maovu kama zilivyo harusi za kileo, matusi mwanzo mwisho. Kwa nini imeruhusiwa hilo? Wanasema ili ipatikane tofauti baina yake ndoa na baina ya zinaa, liyakuna dhalika farqan bainahu wa baina sifah, ili ipatikane farq tofauti baina ya ndoa ya halali na asifah. Sifaha ni zinaa. Kwenye zinaa watu wanajificha ficha, lakini kwenye jambo la wazi, jambo la khairi, jambo la baraka lidhihirishwe. Wa fi dhalika ahadith, na katika hili zimekuja hadith. Al-awwal, hadithi ya kwanza, an Rubai' binti Muawidh, kutoka kwa Rubai' binti wa Muawidh bin Afra. Rubai' binti Muawidh bin Afra radiyallahu, shangazi yake Anas radiyallahu ta'ala anhu. Qalat, amesema Rubai', jaa an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yadkhulu hina buniya alayya, alikuja mtume sallallahu alayhi wasallama yadkhulu, akiwa anaingia nyumbani kwangu, hina buniya alayya, usiku wa harusi yangu. Hina buniya alayya, manake lailata ursiha, usiku wa harusi yake. Aliolewa na sahaba anaitwa Iyas. Iyas, Iyas, hamza ya alif sin, Iyas ibn Bukair, ibn al-Bukair, mtoto al-Bukair, da kaf ya ra, Bukair al-Laythi, ndo mume wake huyo. Fajalasa ala firashi, akakaa juu ya godoro langu. Majlisaka minni, majlisaka minni, mfano wa ulivyokaa wewe na hapa na mimi.
Au anamhadithia hayo maneno ni tabi'i anaitwa Khalid bin Dhakwan. Kama ulivyokaa wewe hapo na mimi ndivyo alivyokuja mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alkhitabu lirawi anha, maneno haya anaelekezewa mpokezi aliyepokea kutoka kwake, ndio huyo Khalid bin Dhakwan. Anasema Rubai', faja'alat juwairatun lana, faja'alat juwairatun lana yadribna biduffi, vikawa vibinti vidogo vyetu yadribna bidufi, vinapiga dufu. Juwairat au juwairiyat. Wayandubna man qutila min abai, kwenye riwaya min abaihinna. Wayandubna, huku wakiwa wakitaja wasifu, man qutila min abai, wa wale waliouawa katika wazee wetu, yauma badrin, siku ya vita vya Badr. Na kwenye riwaya min abaihinna, wakitaja kwenye hizo nyimbo zao walizokuwa wakiimba, wakawa wanawataja kwa wasifu wao wazee wao waliouawa siku ya vita vya Badr. Idh qalat ihdahunna, tahamaki akasema mmoja wao katika yale maneno yao walikuwa wakiimba, wa fina nabiyyun ya'lamu ma fi ghadi, na tunaye nabii anayeyajua ya kesho. Faqala, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kukiambia kile kibinti, dai hadhihi, acha haya maneno, waquli billadhi kunti taqulina, sema yale uliyokuwa ukiyasema mwanzo, imba yale mengine, usiseme hivi. Walikuwa yandubna, wakiimba wakitaja wasifu, wakiwasifia na kutaja mazuri yao na ukarimu wao na ushujaa waliokuwa nao, maneno ambayo kwamba yanaamsha ile shauku na kutoa vilio kwenye hiyo nyimbo. Mpaka akasema mmoja wao, na tunaye nabii anayejua ya kesho. Mtume hakunyamaza kimya, Mtume hanyamazi uovu alayhi salatu wassalam. Pale pale akamwambia, dai hadhihi, usiseme hivi, waquli billadhi kunti taqulina, sema yale uliyokuwa ukiyasema, sio haya. Rawahu al-Bukhari, amepokea hadithi hii al-Imam al-Bukhari wal-Baihaqi wa Ahmad wal-Muhamili fi salati al-Eidain wa ghayrihim wa ghayruhum. Na katika faida ya hii hadith, inafaa mwanazuoni au imam kuhudhuria harusi, hata kama kutakuwa kuna mchezo watu wanacheza, kuna lahu mubaha, muda wa kuwa lahu hiyo au upumbao huo haujawatoa kwenye umubaha kwenda kwenye uharamu. Vitoto vinaimba vinacheza wenyewe, ukawa umehudhuria hapo alim sheikh, hakuna ubaya katika hilo. Alihudhuria Mtume sallallahu alaihi wasallam. Athani, hadithi ya pili, an Aisha, kutoka kwa Aisha radhiyallahu anha, annaha zaffat imra'atan ila rajulin min al-ansari, ya kwamba yeye alimfanyia harusi mwanamke mmoja aliolewa na mmoja wa maansari. Alimfanyia harusi akampeleka kwa mumewe, alikuwa akiishi naye nyumbani kwake. Faqala nabiyullah sallallahu alayhi wasallama, akasema mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam kumwambia Aisha, ya Aisha, ma kana ma'akum lahwun, kwani nyinyi hamna nyimbo za upumbao? Yani nyinyi Makuraish hamna mambo kama haya. Fa innal ansara yu'jibuhum allahu, maansari wanapenda sana lahu. Lahu ni upumbao, Unaopumbaza nyimbo hivi umwimbia mwenzako kwenye harusi. Maanswari wanapenda vitu kama hivi. Wa fi riwaya bilafdhin, na kwenye riwaya imekuja kwa lafudhi isemayo, faqala, akasema Rasul alayhi salatu wassalam, fahal ba'athtum ma'aha jariyatan, kwa nini msimsindikize huyu na kijibinti, tadribu bidufi, ambacho kitakuwa kinampigia bibi harusi dufu, watughani, huku kikimwimbia. Aimbie bibi harusi apelekwe kwa nyimbo jamani. Qultu, nikasema, taqulu madha, aimbeje ya Rasulullah? Qala, mtume akasema, taqulu, aseme kwenye kuimba kwake, atainakum atainakum fahayyuna nuhayyikum laula adh-dhahabu al-ahmar ma hullat bawadikum laula al-hintatu as-samra ma saminat adharikum. Atainakum atainakum, tumekujieni tumekujieni, fahayyuna nuhayyikum, tupokeeni kwa maneno ya kupokelewa wageni, na sisi tutaitikia, tuamkieni tutaitika. Yote ina maana moja hiyo. Atainakum atainakum, tumekujia tumekujia, tumekujieni tumekujieni. Na hizi ndizo nyimbo wanazoimba wakina mama kwenye maharusi. Laula dhahabu al-ahmar, lau kama si dhahabu nyekundu, lau kama si dhahabu nyekundu, laula dhahabu al-ahmar. Yani hapa anatoa picha kwamba anawasifu watu wa harusi kwamba wao ni watu wenye ukarimu. Lau kama nyinyi sio kuwa ni watu wenye ukarimu, kana kwamba mnamiliki dhahabu nyekundu, tusingelikuja kwenye miji yenu. Tumewajieni kwa kuwa nyinyi ni watu wakarimu. Laula dhahabu al-ahmar, lau kama si dhahabu nyekundu, ma hullat bawadikum, zisingelijiwa nyumba zenu. Tumewajieni kwa sababu ni ukarimu mliokuwa nao. Laula alhintatu samra, lau kama si ngano ya njano ambayo ndio bora ya ngano. Na hii ni kinaya akiwasifu kwamba nyinyi ni watu mmefunguliwa milango ya kheri na riziki. Lau kama ardhi singelikuwa inakutoleeni ngano hizi, ma saminat adharikum, vibinti vyenu visingelinenepa. Ma saminat adharikum, vigori vyenu visingelinenepa. Kwa maana kwamba tumekujieni kwa kuwa ninyi ni watu mnaofaa kujiwa, ni wakarimu, lakini kadhalika riziki alhamdulillah, mabinti zenu wananenepa na vitu kama hivyo. Huu ni mfano wa maneno aliyosema Bwana Mtume kwamba basi aimbe basi hata kama maneno kama haya, lakini wapigiwe dufu, waimbiwe mabibi harusi na vitu kama hivyo, si vibaya, muda kuwa yameepukwa maneno machafu ya kusifia maumbile vitu kama hivyo. Hapana, maneno ya matusi, lakini nyimbo nzuri, hakuna ubaya kwenye hilo, wakifanya tu wanawake. Tuishirini kwenye hadithi hiyo insha Allah, tutakuja kuendelea tena siku nyingine.